Kwa wale wanaofuatilia entertainment ya nchini Nigeria, bila shaka jina la Bobrisky sio geni sana kwao. Huyu ni mwanaume ambaye amejigeuza kuwa mwanamke ambaye amekuwa maarufu sana mtandaoni. Jina lake halisi ni Okuneye Idris Olanrewaju ambaye anajulikana zaidi kwa jina la Bobrisky. Mwonekano wake ni mwanamke kabisa, lakini sio mwanamke, ni mwanaume. Sasa hivi karibuni ameposti video hii ambayo anawaambia watu jinsi ambavyo hapendi kuona watu wanaweka comments wakimsifia kwamba umependeza, lakini wakimwambia bro, brother umependeza. So amesema kwamba kile kitu ambacho hakipendi sana ni kile mtu anaingia katika kumsifia alafu anamwambia bro. Hataki, anataka, akasema kwamba I'm a beautiful girl, mimi ni mwanamke mrembo. Kama nikiposti picha, unachotakiwa kuniambia katika comments hiyo ni kwamba labda umependeza mrembo, mwanamke mzuri, unaona, lakini sio kusema kwamba bro na vitu kama hivyo. Hebu msikilize hapa.
Guys, good evening to you. This video is for some idiots on my page. I'm going to post a picture. You will tell me, you look good, bro. Who is your bro? Please, Tani bro, eh? Your bro is in Yaba collecting treatment. I am a beautiful girl. So if I post a picture and you feel you want to comment, you comment and say, you look beautiful, baby girl, pretty woman. Don't come to my page and tell me, bro. Who is your bro? Some will say, ah, you're so fine, bro. Alpha, bro. Ẹ ya wèrè ni. Ta ni bro yín? Ẹ lọ sí Yaba, kẹ́ lọ wá bro yín síbẹ̀. Orí yín burú ni. See, let us learn how to respect ourselves on this Instagram. Or else we open our nyash. All of us open our nyash.
Bobrisky ni mwanamke ambaye, well, Bobrisky ni mtu ambaye ana shida kusema nimwite mwanamke au nimwite mwanaume. Ni star controversial sana nchini Nigeria, hasa kutokana na muonekano wake. Hivi karibuni aliposti picha hii ambayo inamuonesha ameweka boobs ama maziwa ya bandia, ambayo baada ya hapo bila shaka hata katika zile peji za udaku za Tanzania uliona wameweka hii picha afu wakaweka zile boobs ambazo ni feki, ambazo mtu anaweza akazivaa zikaonekana kama vile ni maziwa ya mwanamke, lakini yeye amezaliwa kama mwanaume, lakini sasa hivi anaishi kama mwanamke na anapenda sana kuitwa mwanamke mrembo. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.